Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Spika, nitakuja kwenye FD za kwenye mafuta. Hizi ni wizi mtupu kwenye mapetrol station. Na wewe nafikiri ni shahidi kwa sababu unafanya hii biashara. Hii ni za wizi na najua kabisa Dr. Mpango, Kichere, Kidata na wote waliokuja hawakushiriki kwenye ule mchakato wa kuleta hizi EFD. Walikuta ule mchakato upo, hatuwezi kuwalaumu hao watu. Lakini unanunua aliye dubwasha kwa dola 3,000 mpaka 5,000, unalifunga kwenye petrol station. Kwa mwaka unalipa 1,200,000 kwa ajili ya yule fundi. Halafu mkoa mzima kuna fundi mmoja. Kwa hiyo likiharibika unatoa ripoti TRA kwamba mashine imeharibika, unaendelea kuuza. Ile mashine haifanyi kazi. Kesho na kesho kutwa anakuja fundi anakuambia kadi imekufa, anachukua 300,000 kwenye kila pampu. Yale makaratasi yanayotumika pale ni ya mamilioni kila siku, alafu haina faida yoyote, kwa sababu EWURA wanatoa bei ya retail. Tuna chombo cha serikali kinaitwa EWURA, kinajua kabisa mfanyabiashara wa rejareja kwenye kila lita anapata kiasi gani. Kwa mfano, mtu anaendesha kituo cha Engine au Total au Oryx au Gapco au nani, anajulikana kabisa anapata faida kwa lita shilingi 72, huyo mwendeshaji wa kituo, na mafuta yote yanatoka depo. Kwa nini msichukue huko mkate kwenye ile profit ya huyo muuzaji? Kwa nini msikate pesa yenu huko? Mkatie huko Dar es Salaam tu. Kama hii ni shilingi 72 anachukua, tunakata shilingi 15 kwa lita. Kusanyeni huko, kwa sababu mnapotaka kukusanya huku mafuta yanakuja kwa muuzaji wa retail. Sasa hivi wilaya zote kuna bodaboda na kuna nini na kuna watu wanauza kwenye mapipa na wanashindwa kudhibitiwa. Mtu anamshushia kutoka kwenye tenki la gari, ana mapipa yake chini, chumba cha 4500 yanaenda moja kwa moja kwenye mapipa. Mtu ana malori yake anashusha garage, haipiti kwenye petrol station. Sasa hiyo FD inafanya nini? Sababu mtu anaamua kuiba anavyotaka yeye. Sasa hiyo FD inafanya nini? Leo mimi na mabasi naamua kushusha gereji kwangu na FD garage. Kwa hiyo nimechukua mafuta lakini hayakupita kwenye FD. Nataka kumuuzia mtu anaenda kuuza kwenye mapipa. Natoa kwenye gari direct moja kwa moja mpaka kwenye mapipa. Kuna FD. Napeleka shambani, kuna FD. Kwa hiyo kateni huko, angalieni kwamba hapa katika vituo vyote tunapata milioni ngapi, na tukikata hapa kwenye huku basi hatupotezi wala hatupunguzi yale mapato tunayopata.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ukilichukua hilo utapata hela nyingi sana. Haya ma EFD mashine, yani ni kupoteza muda tu kabisa kabisa. Endelea Mheshimiwa Shabiby.
Ndio cha msingi. Sasa utakuta
Kata kule kule Dar es Salaam kule upate hela yako.
juzi nimekwenda Kiteto, utakuta fundi anaambiwa amemuita fundi ana wiki 3 hajafika kutengeneza mashine za FD, wakati kuna njia rahisi kabisa ya kukusanya mapato haya. Halafu sisi tunawashauri na tunasikia kwa wafanyabiashara wenzetu ili serikali ipate pesa. Basi tunaomba muwe wasikivu. Hata kwenye haya magari, Mheshimiwa Spika, wangeamua tu, tutasema labda kila gari fulani inakwenda transit nini, tunachukua kodi yetu milioni 2 au milioni 3 kwa mwaka, wewe shughuli yako. Sasa utakuta hapa mtu akiwa na gari 4 afanye hesabu, analipa labda milioni 1. Mwenye gari 5 kwenda mbele anafanya hesabu, analipa milioni 3. Mtu akifikia uwezo wa kununua gari huyo anaweza akalipa kodi. Kuna haja gani yao kumwambia asifanye hesabu? Au kama mtu anataka kufanya hesabu afanye, lakini pawe na bei inayoeleweka kwamba gari hii mtaondoa hata vyanzo vile vingine. Sababu ya kutoa rushwa si kukamata. Hata uweke wakamataji wao wangapi, utakamata wote. Sababu ya kutoa rushwa ni kutoa vyanzo vya rushwa, kwamba nini kinasababisha rushwa. Hapo ndo unatoa rushwa.
Subscribe MC.